Kule kwa wakwe zako. Mke mumewe kamkosea, anapiga simu ama kupeleka matatizo ya mumewe kwao. Kuna faida ama kuna hasara juu ya hili?
Wallahi inategemea ni shida gani.
Mm.
Kuna shida nyingine zimepetuka, mfano mtu amezidisha kwenda kinyume, waweza kusema.
Mm.
Lakini shida nyingine ni shida za kike, mtu mfano kununa, mtu kila siku kusema kichwa kinamuuma, huwezi kumwambia mamake.
Mm.
Wajua mimi nimemuoa lakini kila siku nikimuita ananiambia kichwa cha muuma. Yaani sasa wewe pia utaonekana kuwa una mashaka yani.
Mm.
Lakini kama mtu amepituka, mtu labda ameingia kwenye ushirikina, mtu ana magrupu ya marafiki wanakwenda kinyume na dini, au kuna marafiki ambaye wanampoteza na hataki kukaa nao mbali, waweza kusema.
Mm.
Lakini katika kusema kwake, mimi nashauri wanawake kwa wanaume, mtakapoanza kuongea majambo yenu kwenye familia, msiende kushtaki, pelekeni suluhisho.
Mm.
Mfano mtu amekosea, unaweza kupiga simu, bwana fulani anaenda kinyume kwenye kadha kadha kadha, naombeni mtuite, mtuzungumzishe sisi wote wawili namna gani tunaweza kuishi.
Mm.
Basi.
Mm.
Kwa sababu akiitwa akisemwa, wewe umekaa pale, atayasikia wewe anayosemwa, na wewe utakuwa umeweka akiba kwamba jamaa, siku ukimshindwa mwanamke ataka kumwacha, jamaa zake hawatakulaumu. Kwa nini? Kwa sababu jamani, si nishamuonya sana huyu maneno mbele yenu, Na mimi sasa leo nimechoka, mmemleta, imekwisha mimi na yeye habari yetu, simtaki tena. Mimi siwezi kuwa ninafundisha shule mwalimu, madrasa ni mwalimu, pia nikaja na nyumbani pia nikafundisha. Lakini ikiwa husemi, hujawahi kusema hata siku moja, ukaamka siku moja na hasira ukasema mimi simtaki tena, nimemleta, jamaa tutakuuliza umesema naye wapi? Mbona hujawahi kulileta hili jambo hapa tukalizungumza? Ni kubwa ili kiasi gani mpaka wataka kuliache kwanza tuliongee, kisha tutafanya maamuzi yako. Kwa kuongea kuna faida ikiwa mambo mazito ambayo wewe unayajua kwamba mambo haya mimi mwenyewe siwezi kutoboa. Lakini mambo tu ya kike, mambo ya kuchati na wasichana kwenye simu, si mambo makubwa. Ni mambo tu ambayo waweza kuyavumilia. Lakini kama mtu anaingia leo anatoka anarudi kesho, haweza kuyasema. Au mtu umepata habari amezaa, amezini mpaka kazaa, waweza kuyasema. Lakini tu mtu watu anachati na watu wake Facebook, kaka zako wenyewe uchati. Saa nyingine mimi ni shangaa, lakini mwanaume mmoja aliniambia, Leila, mimi huwa na chati tu na wasichana ili nijihakikishie kama sijasahau kutongoza. Sasa wewe unachukua serious, umebaki begi chako enda nyumbani. Kwa sababu ya mtu anataka kupima kama amesahau kutongoza. Na mtu mwingine anaweza kusema, oh, mimi nimeamua tu mwambie mke wangu nataka kuoa ili nimweke sawa, maana siku hizi anazidi uvivu. Au anakula sana, nataka angalau hata akonde. Sasa nikimwambia ende gym hanisikii. Nikatangaza na oa mke wa pili mle ndani ili mtu arudi kwenye shape. Sasa wewe unataka kubeba kibegi uende uondoke zako kwenu kwa sababu ya hiyo. Alafu sasa balaa tulionayo wanawake, sijui tunaumwa nini. Mimi mwenyewe sijui tunaumwa nini, lakini wachache wanaumwa maradhi haya, si wengi. Unaondoka kwako ukiwa mke namba moja, kwa sababu mume wako kaoa mke wa pili.
Ndio.
Unaenda kuolewa nyumba ya mtu mwingine, wewe unaenda kuwa mke wa pili. Sasa umefanya nini?
Mke wa pili.
Au unaondoka kwako ukiwa wewe ni mke, umestirika, unaenda kuwa mchepuko. Sasa umefanya nini?
Ndio.
Kwa sababu unajua jamaa mmoja aliniambia stara ya mwanamke ni mbili. Aidha kuolewa au kifo. Huwezi kubaki kati. Tuende mbele, turudi nyuma, tubishane, lakini tufike mwafaka. Stara ya kike ni mbili, kufa au kuolewa.
Ndio.
Hata kama umebahatika ukaolewa, wewe ndo mke wa kwanza. Wewe uko na mamlaka na yule bwana, wamjue yule bwana toka anaitwa Feruzi mpaka sasa watu wanamuita Feruzi. Au bwana mkubwa. Toka akiwa hana chawa mpaka saizi ana chawa kila mahali, ana wachawa wake.
Ndio.
Wewe uko na nguvu juu yake. Unaweza kumuinfluence, uko na influence juu yake. Kama ameoa na ameamua kuhamisha nani antena yake yasoma huko zaidi mawimbi, mwache.
Ndio.
Wewe huwezi kuondoka kwenye ndoa yako ukaenda kuwa mke wa pili na kati umeondoka ukiwa mke wa kwanza. Huwezi kuondoka kwenye ndoa yako wewe ukawa mchepuko na ulikuwa kwenye ndoa. Yaani ufanye mambo yako ukiwa unatumia akili kisawasawa. Kwa sababu yaweza kuwa umefanya maamuzi hata watoto wako wenyewe watakuja kucheka, sasa mama hapo ulikuwa unawaza nini? Uko serious kweli mama?
Na kwa nini wanawake wengi imekuwa ni shida sana kukubali swala la mume kuongeza mke mwingine? Yaani haijalishi mwanaume ana uwezo kiasi gani ama yukoje, lakini imekuwa ni swala gumu sana kwao. Tatizo nini wanawake?
Yaani unaona kama hivyo ulivyo ugumu wewe kuhama kinyozi. Ukienda siku kunyoa kinyozi mpya wakaje? Watu wananiambia, oh, wanaume hawezi kukaa bila kufanya usaliti. Kama mweza kunyolewa na kinyozi huyo huyo toka uko la saba mpaka wazeeka, kwa nini unashindwa kutulia na mke mmoja au mwanamke mmoja? Yaani huwezi kuacha usaliti lakini huwezi kuhama kinyozi.
Sasa kuhama kinyozi ni usaliti kwa?
Mwanaume anakuwa na kinyozi mmoja tu throughout.
Ndio.
Sasa kwa nini wanawake hamwezi kutulia na mmoja? Kwa nini nataka kila mwanamke, kila mwanamke?
Sio kila mwanamke, si nataka niwe naye kihalali.
Hiyo sijasema mambo ya ndoa. Mimi nasema wale wanaosema wanaume hawezi kukaa bila kusaliti. Kukaa bila kusaliti wanaweza. Kwa sababu kama wanaweza kuvumilia kinyozi mmoja, wanaweza kuvumilia wasisaliti. Sawa? La pili, wewe unavyoniambia kuhusu kuoa mke wa pili kwa mwanamke is very personal. Very personal. Na nataka mjue, ndio maana nikawafundisheni mimi muingie kwa tekniki za kisaikolojia, kwa sababu ukiingia kawaida kwanza mwanamke yule umuingiza kwenye maumivu makali sana. Kwa sababu wao vile unavyojisikia wewe ukienda kwa kinyozi mpya ndo vile wao wanavyojisikia ukipeleka fikra ya ndoa. Ni jambo sawa, mmeambiwa mfanye. Sawa? Sawa? Mmeruhusiwa mfanye. Lakini si lazima. Sawa? Mnaweza mkafanya na mnaweza mkaishi pia bila kufanya. Lakini ikiwa imebidi kufanya, tumieni tekniki za kupoza maumivu. Ni maumivu makali. Lakini tumieni tekniki. Na mara nyingi nataka nikupe sababu sasa kwa nini wanawake wengi inawauma. Ni kwa sababu tukiolewa au mkituchukua, tunawekeza maisha yetu yote juu yenu. Nguvu zote, hisia zote na kwa nimezeeka juu. Sasa nikija kujua kwamba wewe mbali na kuwekeza kwangu kote, lakini sasa hivi uko na unafikiria mtu mwingine, ni kama vile moyo wangu wachukua kikombe ukitupe chini, ukipasue vipande vipande. Sasa wengine bahati nzuri wanakuja kuoa wakiwa wametoka kwenye maisha magumu, wameanza kunyanyukia, ndo ana introduce mke. Sasa huyu ambaye uliishi naye ikiwa unalalia ngumi, anaanza kupata maisha na wewe ndo unaoa. Kwa hiyo anasema, kwa mimi nimevumilia mpaka kufika hapa ili aje kuoa. Mtu anaingia weusi moyoni. Kwa hiyo shida ni hizo. Shida ni kwamba wengine wanaooa katika karne hii hawaoi kwa ajili ya dini, wanaoa ili kukomoa wake zao. Na wanaoa wengine hata uwezo wa kuoa hawana. Wengine wanaoa hata hawajui sharti za kuoa yule. Jamaa, umeambiwa ufanye usawa. Ndio uoe. Wewe una uhakika ufanye usawa. Huyu mmoja umpe matumizi. Ukioa huyu mmoja unamwambia, wewe jitafutie, ni mwanamke awe kama kuku. Wewe jitafutie, wewe mwenyewe utajipanga. Alafu unaoa mke wa pili. Mwingine anaoa kwa sababu jamaa kwenye kahawa wamepanga wao wanaoa. Mwingine naye anaoa. Kwa jamaa ni wanaoa kwa malengo ambayo wewe mwenyewe ukiyawaza ya malengo sasa huyo kwa na haja gani ya kuoa? Mwingine anaoa kwa sababu ni fashion siku hizi kuoa. Au mwingine anaoa kwa sababu ni muhuni. Kwa hiyo anatafuta namna ya kutoka nyumbani kwake asiulizwe unaenda wapi. Kwa hiyo huyu anamwambia nimeenda kwa huyu, huyu anamwambia. Ndio maana mimi nawaambia wanawake, si kila mwanaume ana hekima ya kuoa baada ya kuoa mara ya kwanza. Tizama hekima ya mtu kwanza kabla hujaamua kufunga naye safari. Mwingine anaweza kumuona ni mwanaume tu, kumbe maskini bado ni barobaro.
Ukiolewa naye tu sasa unasema kama mimi ni mke wa pili naona vituko hii, yule mwenzangu amevumilia mambo. Unaweza kumwambia sasa umenioa lakini uje hapa mchana tu, sitaki kukuona usiku. Kuna mtu alioa mke wa pili rasmi. Miaka 15 hajawahi kulala kwake.
Hajawahi kulala kwa mke wa pili ama yule wa kwanza?
Kwa mke wa pili.
Kwa nini?
Miaka 15. Anamwambia mke wangu ataondoka akijua na kuja kulala kwako.
Hiyo inatoa ishara gani?
Sio mwanaume sahihi. Sio mwanaume ni sio mwanaume thabiti. Wewe unamwogopaje mwanamke yani wewe? Yaani wewe mwanamke anakutisha hadi huwezi kupanga zamu kwa mke wako wa pili. Yaani wewe uko tayari uingie motoni kwa sababu ya mke. Au uliolea nini basi? Si ungebaki na huyo huyo tu akutisha. Yaani yeye alikasirikiana na mke wake Ijumaa, ajifanya na hasira hasira pale za mkizi, akawa Jumapili. Ameoa hawezi kupanga zamu. Yaani wewe wajua wampenda mwanamke afu unamtishia, unamuolea mke wa pili. Haya sasa hajaenda zamu miaka 15, hajaenda zamu. Na yule mke mdogo aliolewa hajawahi kuhoji hata siku moja ndani ya miaka 15, mbona huji kulala zamu? Wajua kilichomkuta? Jamaa aliwekewa sumu akafa. Yaani yule mwanamke maumivu yalimzidi kwenye moyo hadi akamtilia sumu akamuua. Na yule mwanamke alimtengenezea mpango, alihakikisha mali yote ya yule jamaa yote anaijua, anajua hati zilipo, akaenda kuchukulia nazo mkopo banki. Yaani yule jamaa alifilisiwa na yule mke mdogo. Sasa anaona anamfanyia vile vituko, akajua labda anamfanyia tu kwamba huyu mwanamke ni mjinga. Kumbe kainama hivi. Ndio ile anasema ukiona kobe kainama kumbe anatunga sheria. Mwanamke kainama hivi, kumbe mwanamke ana laki. Mimi nawaambiaga, mnaweza mwakosea wanawake, msema nishamwomba msamaha, yashakwisha. Hayaishi. Hasa mwanamke uliomuumiza, hayaishi. Kamkalia kimya mwaka 14. Mwanamke kamdhulumu, kachukua hela zote. Mwanamke kazipeleka mahali, katulia kimya. Hati kashaziacha benki. Mwanaume sasa anaanza kufuatwa na mabanki. Bana yeye, tunataka tuchukue biashara yako kadha. Kivipi? Wewe ulikuja kuchukua mkopo banki. Mkopo? Kumbe siku zote alikuwa anaenda kuchukua, hajui anaendaje yani. Sijui hivyo hizo fikra zikoje katika hii dunia, lakini mimi nimekuja kuamini nilipopewa hiyo story. Kwamba wewe unaenda hadi banki na una saini mkopo, uko na mke mdogo, hujijui kama umeendaje na umechukuaje hiyo pesa, na mke ameichukua ile pesa, wewe huna habari na wala hukumbuki kama ulichukua pesa. Sasa ashaanza kutafuta mazingira, taka kumhoji mwanamke kuhusu pesa yake imeenda wapi, imeenda wapi. Mwanamke kamwekea sumu kanywa. Na alipofika hospitali, kwani ilionekana kwenye system kama ni sumu? Aka inaonekana tu jamaa akapata mshtuko wa moyo, mshtuko wa moyo ndio ulomtoa. Jamaa walipokuja kupiga upelelezi wakamkuta jamaa na madeni kila mahali, wakajua wao ni mshtuko wa moyo kwa sababu ya Madeni.
madeni.
Mwanamke kaondoka na pesa.
kwisha habari
Kaingiza hatiani mke wake na watoto 6, wameingia kwenye maskini, na yeye kafa, siku zake hazijafika. Nani anajali? Sasa wewe unaweza kusema namfanyia mtu viranga vituko, mtu anakuangalia tu, anakusubiria siku ambayo wewe ukiwa huna la kufanya anakupiga. Sasa haya ni mambo ambayo mwayapata kwa kutotulia, kwa kuhangaika. Hamufuati sheria zile ambazo Mwenyezi Mungu ameagiza, nyinyi mwafuata vitu vyenu vya utani utani, ujanja ujanja. Ndio hivyo sasa.
Asante sana madam juu ya hilo. Vitu vya ujanja ujanja ndivyo ambavyo shida yake ni hiyo.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Welcome to the home of positive vibes.